Of course kuna jambo katika level zetu tulikaa, lakini ilienda vizuri, na sikuwa siji mpirani kama watu wanavyosema. Nilikwenda mechi ya Yanga na Simba baada ya ile tukio la wiki ya Mwananchi, labda tu mmeghafilika, na nilishiriki tena nikakaa majukwaa ya washabiki tu VIPB kusupport timu yangu. Mimi bahati mbaya sana ni mtu wa misafara. Mimi kuniweka Dar es Salaam wiki mbili mfululizo tu niko nyumbani kwangu au ofisini ni mara chache. Shughuli zangu za sasa hivi zinanifanya niwe nasafiri safiri mara kwa mara. Na hata huko nyuma afadhali nilivyokuja kidogo Yanga, nilikuwa karibu kila mechi nilikuwa nahudhuria kabla ya kufungiwa, kwa sababu ya assignment nilokuwa nayo ilikuwa tofauti na ya Simba. Simba wananijua, unajua mimi kunipata nimevaa jezi ya Simba wakati ule ilikuwa ni mara chache sana. Lakini Yanga hata nikiwa nyumbani leo hivi Yanga inacheza sende mpirani, siwezi kwenda kukaa kwenye TV bila jezi ya Yanga. Yaani nimeweka utamaduni huo, na huwa naamini nisipovaa tunafungwa. Hata ile mechi na Tabora baadaye nikamwambia mke wangu, aya, yani imani, unajua wakati mwingine imani, sikuvaa nimekaa tukala tatu.
Mechi ya Tabora ukuvaa jezi ya Yanga?
Yaani nikasema hizi imani hizi. Yaani mimi mwenyewe ndani ya nafsi yangu, sio kwamba ndio iko hivyo, lakini imani. Kwa hiyo nilikwenda uwanjani kusupport timu yangu, na nilikuwa na Jumapili ile nimekaa tu sasa, kwani nisiende uwanjani? Kama mke wangu tolee jezi, nikaenda kuangalia mechi, nikamwambia president niko njiani nakuja, nikaingia uwanjani, tukakaa, tukafurahia. Basi kwa hiyo ni jambo jema na linaleta furaha, na unajua washabiki wetu
Hapo hapo samahani, ulisema hapo tulikaa tukaongea.
sasa lazima katika levels, sababu unajua sisi wa Tanzania tunazungumza kila jambo.
Mliongea nini?
Kwani wewe ulizungumza vipi? Si tunazungumza mazungumzo ya kawaida ya kuleta ya kuonyesha solidarity, ya kuonyesha sisi ni wamoja, ambao ni nzuri. Unajua katika jambo lolote kudumisha umoja, wewe mwenyewe umesema watu wa Yanga wamefurahi, na wakati naondoka nimeona watu wa Yanga wamenifuata washabiki na nini, maana yake wanafurahi kuona mtu wao upo nao na support. Na mimi hata nilipofungiwa sijawahi kuacha kuisupport Yanga ikicheza mechi yoyote, hata niliporudi tena. Yaani huo ni utamaduni, ni klabu yangu na najua na mimi nina kamchango kangu fulani naweza nikasaidia katika kwa hiyo
Okay. Kwa hiyo una uwezo wa kukaa kwa sasa na kuizungumzia Yanga. Yaani mamlaka hayo unayo. Let's say tunasema Jumamosi Yanga anakwenda kucheza.
kama mwanachama anaizungumzia tu. Kama nilifungiwa nilizungumzia, itaacha sasa hivi niko huru katika nini, nitaizungumzia klabu yangu, naipenda, imenilea, ni sehemu ya maisha yangu, kwa hiyo nitaizungumzia. Na hata kesho kutwa naomba wana Yanga tukutane pale jamani, Jumamosi. Allah Allah. Hii mechi ya Jumamosi tunahitaji 60,000 people. Tutokeze kwa wingi, twende tukanunue matiketi, twende tukashangilie timu yetu. Bila washabiki Jumamosi, ndugu zangu, hatutoboi. Watu wakipungua 50,000 ndugu yangu, hatushindi. Kwa hiyo mpira tuna wenyewe. Aidha tukubali kupoteza na Mazembe au twende uone. Tukifika 50,000 au 45,000 wale Mazembe hawachomoki hata kwa mizinga Nabii Musa. Lakini kama tutakaa nyumbani eti tukae tutegemee kuangalia TV wote, wallahi watatufunga. Mazembe, mimi juzi nilikuwa naongea kwenye msiba mmoja, nilienda nikawa naongea bahati na balozi, sio balozi, afisa mwandamizi wa Kongo. Akanambia mnajua mtaji wenu, yani yule ndo alinistua. Akanambia Mazembe katika kitu wanakiogopa kwenda katika uwanja wa ugenini wa kutoa shabiki wa Kongo, sio yani anasema wanakuwaga na hofu sana, yani wanaogopa sana nguvu ya washabiki. Tutumie hiyo nafasi. Utakuta mtu anakaa nyumbani, mi Yanga, mi Yanga, Yanga ikisemwa mtandaoni anafoka, anatoka na watu kukata tiketi uendi.
Anakaa anasema mbona hajacheza?
Ah, wewe sio Yanga, wewe sio Yanga, uko Dar es Salaam, sio Yanga.
Kwa hiyo hicho nilichokuwa nakiuliza kwenye hiyo nilikuwa namaanisha kwamba una uwezo wa kukaa na kuizungumzia Yanga kama tu mwanachama, ama kutokana na mazungumzo mlozungumza una uwezo wa kukaa na kuizungumzia Yanga kama sehemu ya wahamasishaji.
Mimi kwa sasa hivi kama nilivyokuambia, mimi nalima sana.
Wewe ni nani?
Sasa hivi kukaa, yani mimi nalima kuliko matrekta ya Parliament. Sasa hivi nimebaki kwa mwanachama, mshabiki, na nitaizungumzia Yanga nitakapopata nafasi yoyote ya kuizungumza positively, na nitapata nafasi ya kuitetea Yanga kwa kila hali, kwa mtu atakayeigusa, nikiamini katika misingi yetu ya utani wa jadi, nitaitetea klabu hii, lakini sitaenda pale kama mhamasishaji au sijui kama hapa.
Kwa hiyo utaendelea kama mwanachama.
Nafasi yangu sasa hivi nimewekeza zaidi kwenye kulima.
Okay.
Ndugu yangu, bora yani nipate hiki kidogo ninachokipata ambacho kinaendesha maisha. Sasa hivi mimi nalima sana. Nalima sana na invest sana kwenye Manara TV, ndio shughuli ambazo zinaniingizia kipato na ma endorsement ambayo alhamdulillah yapo.
Unazifanya
Kwa hiyo ndio Yanga nikenda naenda kuzungumzia kama na kuna tena kama tena sio mwanachama, mwanachama mwandamizi, shabiki hodari, basi natosha, ili mradi Yanga itajwe kwa mema.
kama mwanachama, kama shabiki. Sawa. Hiyo mechi ya ambayo ndo tumekuona kwa mara ya kwanza baada ya hizo heka heka kadhaa, hapo hapo pia ukafanya jambo hapo hapo kwenye hiyo mechi.
Yeah.
La episode hiyo.
Unajua wakati mwingine
Episode ukaanza hapo hapo ukatrend.
unajua wakati mwingine sisi, babangu ananiambia, anasema mwanangu, wewe nyota yako kidogo iko tofauti. Wewe nyota yako iko tofauti. Jambo hili au lolote linaweza ukafanya wewe tofauti na akifanya mtu mwingine. Kwa hiyo lazima ujue ulipo. Bahati nzuri sitaki kulizungumzia jambo ambalo mjadala wake ulishafungwa. Niliomba radhi kwa incident ile na nitumie nafasi hii tena kuomba radhi magereza kwa athari yoyote ambayo umeipata, na nilifanya hivyo. Mimi nadhani tuendelee na mada nyingine. Kwa sababu yani sasa swala kwamba limeisha halijaisha ni swala ambalo lakini mimi kwangu niliomba radhi,
Na lile limeisha rasmi upande wa pili.
Shomba radhi.
hakuna. Unajua juzi kuna mtu mmoja niliona mahali wanasema utaombaje radhi, haitakiwi kuomba radhi. Watu vipi hawa?
Sawa.
Hautaki kuomba radhi?
Hapo hapo pia Manara unazungumzwa kwamba
Hebu ngoja ngumalizie Husna. Katika vitu ambavyo duniani, kwa sababu sisi hapa wote hapa tuna imani ya Mungu, si ndio?
Ndio.
Si ndio tunaamini ametuumba?
Yes.
Nani ambaye hapa katika hapa anamtekelezea maelekezo ya Mungu wake kwa 100%?
Hakuna.
Hivi Mungu kwa nini lakini amesema niombeni msamaha mnapokosea, tunafanya istighfar na nini, anakwenda.
Kabisa.
Binadamu hakuna alokamilika, unateleza, unamkosea mwenzio kazini, unakuana.
Hivyo hivyo.
Lugha ya kusema samahani, lugha ambayo wazungu wanasema sorry, value yake ni kubwa kuliko kilo 100 za dhahabu. Wala si ujinga kwa mtu anayekosea na akakiri amekosea akisema samahani.
Kabisa.
Yaani hajawahi kuwa mtu mpuuzi anapomkosea mwenzie akamwambia I'm sorry. Mimi unajua pale nyumbani kwangu mke wangu mpaka nimemzoesha vibaya. Nikiona tu jambo, mke wangu I'm sorry, I'm sorry, mke wangu I'm sorry. Sasa na yeye imemjenga ile neno sorry sisi, kwa sababu mnakaa wawili, lazima kuna siku mtatelezana, mtaongea kitu hiki kitamkwaza mwenzio, lakini lugha ya samahani
Lazima mkoseane. Kawaida
inabeba kila kitu,
inadumisha hata ndoa.
sana.
Na unajua ukijishusha, hata kama mtu kakasirika kiasi gani, basi hata moyo, kwa sababu si umeshajishusha.
moyo wake unapoa.
Na ndio Mungu alivyotufundisha na ndicho tunachokifanya sisi. Hatuswali swala tano za fardhi inavyotakiwa, funga yenyewe hivyo hivyo, Husna mnababia babia, hamtoi zaka, hamfanyi mema makubwa, lakini Mungu anawasame.
Sawa sawa, hilo ni la
Ndugu zangu, hizi club zilianzishwa si kwa ajili ya haya mafanikio tunayoyataka sasa. Hizi zilianzishwa kama sehemu ya kuwapa burudani watu wa Dar es Salaam, kutaniana, kucharurana, ndio misingi ya uanzishwaji wake.
utani.
Na ndio maana ndio club pekee duniani zenye ukubwa huu zinazoitwa watani wa jadi. Bahati mbaya hawa rafiki zangu watangazaji, waandishi, siku nyingine mara kadhaa huita mahasimu wa jadi. Neno mahasimu linatokana na neno hasama. Simba na Yanga sio mahasimu.
Tunapolitumia lile neno mara kwa mara, tunaliacha neno la asili. Ndio hii utasikia klabu hii imemshtaki msemaji huyu, klabu hii imemshtaki huyu, kwa sababu tumeacha tu misingi ya utani wa jadi, tumeiacha kabisa. Wakati mwingine mimi naweza nikapost utani wa kuwatania Simba, basi utakuta mtu anaandika waraka wa matusi, utadhani kitu gani?
Hawaelewi.
Yaani wao generation hii lazima tuirudishe, yaani haijui kabisa. Labda mimi kwa sababu unajua mimi familia yangu kuna Yanga, kuna Simba. Babu yangu fikiria alikuwa mwenyekiti wa Simba, baba yangu ni mchezaji wa Yanga. Hebu imagine. Kwa hiyo mule ndani pilika za utani nimeziona nikiwa mdogo na najua faida zake. Simba na Yanga hazijawahi kucheza mechi pale ikamalizika kwa Mkapa uwanja wote. Baada ya mechi kukawa na matukio ya uhalifu, watu kuchoma moto magari, watu kupigana, hata mwaka mmoja. Lakini nchi za jirani, nenda Kenya tu wacheze Gor Mahia na FC Leopards, mechi ikimalizika vurugu mtaani, watu wanachoma magari, wanapigana. Even nchi nyingine kubwa, Argentina, Egypt, zote. Lakini sisi hii misingi inatufanya tuishie kucharurana, kutaniana na tuendelee nayo. Tukiiacha hii kwa sababu ya ushabiki ushakuwa mkubwa, itatuingiza sasa katika uhasama, kitu ambacho hata unajua serikali hii wakati mwingine yanaweza katokea mechi ya Yanga na Simba kwa mfano zinacheza.
Kabisa.
Unaona kwa mfano kama wiki hii kuna mechi za Yanga na Simba. Hata kama kuna jambo limetokea, Watanzania walivyo, akili yao inahamishwa kwenye Yanga na Simba. Mijadala mitandaoni inafanya serikali iweze kufanya mambo mengine ya maana ya maendeleo. Kwa hiyo lakini kama tutaacha misingi ya utani wa jadi, generation hii tutashtakiana, tutapelekana make juzi nilikuwa naona wadogo zangu, huyu kamshtaki msemaji wa Yanga, huyu kamshtaki msemaji wa Simba. Nikajaribu kuwapigia, nikamwambia mnapeleka wapi mpira? Mnapeleka wapi? Mimi nilivyokuwa msemaji wa Simba nimewacharura sana Yanga, majina ya kila aina, lakini walijua hii ni misingi ya utani.
Utani wa jadi
Nilivyokuja kwenye klabu yangu ya Yanga na wacharura sana Simba. Huwezi kumkuta kiongozi wa Simba, haiwezekani.
Kweli.
Nimewaita jina Kolo, limebrandika tuseme nde limekaa, lakini watu wanatamani wengine wasiojua nishtakiwe.
Mpaka leo makolo.
Kwa nini? Haiwezekani, nchi haiwezi kuendeshwa hivyo. Kwa hiyo mimi ningewaomba generation mpya na nyinyi vyombo vya habari mtusaidie turudi katika misingi mama ya uanzishwaji wa hivi vilabu.
Utani wa jadi.
Tusiporudi kuna siku tutavuna mabua, ndugu zangu. Lazima, yani mtu achukulie mpira ni utani, achukulie mpira burudani.
Burudani.
Zamani mimi kuna wakati niliwecharura wale Yanga mpaka baba yangu akaniambia, hii wewe, unajua nilisema kwamba kiutani tu Yanga wenye akili ni baba yangu na Jakaya. Hebu imagine baba yangu akamwambia kwa baba yako mkubwa Kitwana
Ana akili.
hana akili. Haya, babu zako, wajomba zako, majirani zako, watu unaowaheshimu. Lakini ilikuwa ni katika kunogesha utani. Sikufungiwa wakati ule, sikufanya jambo lolote, ni utani.
Ndio.
Yani hakuna, yani lazima
Kupelekwa mahakamani.
Utani wa jadi.
kuna wakati kwenye issue ya ushabiki, yani inapotokea issue ya kishabiki, yani tuchukulie ushabiki una touch zake na imesaidia.
kwamba hawa ni watani wa jadi.
Mimi katika kitu ambacho labda wengine hawataki kukubali, kazi kubwa niliyoifanya wakati niko Simba, nilipokuja Young Africans, ni kudumisha utani wa jadi, ile dhana ya idumu utani, na imesaidia sana kurudisha hamu ya kwenda mipirani watu. Watu wengi hasa wanawake.
Kabisa.
Wanawake walikuwa wako mbali na mpira kabisa, mbali mbali, wanaona kama mchezo wa kiume au,
Sana.
Hiyo ni kweli, hiyo ni
lakini tukarudisha ile hamu ya watu kwenda viwanjani. Tukawafanya sasa watoto. Zamani nani utamkuta mtoto wa kike kavaa jezi ya Yanga au ya Simba? Never, hakuna.
anashabikia.
Lakini wala wanaoshabikia sasa hivi tena kidogo tu tumewafunga basi.
Tena wanashabikia nyumbani na
Lakini sasa tukajitahidi kurejesha spirit ya ushabiki wa mpira, imenogesha. Leo ukenda uwanjani 25 mpaka 40% washabiki wanaokuwepo ni wanawake.
Na wanavaa vitopu vyao, ndio sehemu ya kujibwedesha tena.
Kabisa.
Wanaume ndio wanapatikana hapo hapo. Mtu anavaa kijezi chake na kitopu. Inaleta ladha, inaleta ladha na imesaidia kuleta harmony. Visinge, unajua miaka fulani tulikuwa tunaenda kama waandishi kuangalia mechi ya Leopards na Gor Mahia. Haki ya Mungu, pale uwanjani waandishi mnatengewa eneo, mnalindwa na polisi, magari yale yenye nini sijui, utadhani mnaenda kwenye vita.
Eti
Sisi huko hatujafika. Generation hii irudi katika misingi.
irudi katika utani wa jadi.
Asitukanwe mtu kwa sababu ya mpira, asipigwe mtu kwa sababu ya mpira, asione kama alivyosema ndugu yangu hapo. Zamani msiba unatokea wa mwanachama au kiongozi wa Simba, basi wanaokwenda kwenye lile tukio kuandaa maandalizi ya msiba, kuchimba kaburi, kuleta vyakula ni washabiki, ni watu wa Yanga. Even ikiwatokea kwa Yanga. Leo tumeondoka, utakuta mtu halafu wakati mwingine utani unaongeza umri. Jamani, utani unaongeza umri.
Masihara
Ukiwa wewe kila wakati umenuna, ikitaniwa timu yako Simba au Yanga, umevimba, unaona kama vile ametaniwa Yesu au Muhamadi. Yanga na Simba ni vitu vya kupita tu, sio Muhamadi, sio Yesu, ni mambo ambayo ya kidunia yenye maana zake na sio kuwa na maana zake. Ndio maana kwa hiyo
wanaopenda kununa na wajua.
yani unajua haiwezekani shekhe, yani haiwezekani tukabaki kuliko viongozi wa klabu zote mbili warudishe, waache kushtakiana.
Warudishe utani wa jadi.
Hivi mnafahamu kwamba ilifika wakati ule utani wa Yanga na Simba uliwapa serikali kama vuguvugu ndani. Yani watu maofisini wanatania na Yanga na Simba, ukenda huku ikawa kuna wakati hata kazi hawafanyi watu, ni stori za mpira. Ikafanyika jambo kiserikali katika nchi. Unajua Simba na Yanga zilivunjika. Sielewi mpaka leo ukiwauliza waliokuwa hai wakati ule na waliokuwa na akili, kwa nini Yanga ilivunjika? Kwa sababu wanasema Young Africans, unajua Young Africans mpaka mwaka 75, 76 inavunjika. Ilikuwa ndo the richest club katika Afrika. Yanga ina jengo lake, ina uwanja wake, ina mabasi yake. 1975 Yanga ina mabasi ya abiria. 1970 ilikuwa baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, ilikuwa haina klabu inaweza kuzuia Afrika. Sio Al Ahly, sio Raja Casablanca, tayari wana 75, 50 years back. Wakaona hii tayari Simba wana jengo lake, washajenga la kisasa. Hakuna klabu yote Afrika Mashariki iliyokuwa nayo. Kilichofanyika kijulikani, Simba ikavunjika, ikatokea Nyota Nyekundu, Yanga ikavunjika, ikatokea Pani. Hazijasimama hizo klabu mpaka leo. Likizo, sio likizo, pre-season ndugu zangu. Simba inakwenda Poland pre-season 1960s 70s. Yanga inakwenda Brazil, Yanga inakwenda Romania. Ni kitu cha kawaida. Yaani wachezaji hawa wa sasa hivi wanaopanda ndege wanaenda South Africa na Uturuki, wachezaji wa miaka waliocheza 70 wanaenda Europe pre-season. Europe sio pre-season, wanaenda Pemba, aendi mtu Pemba zamani, na wanavaa suti.
Na maisha yanaenda kama kawaida.
Miaka hiyo uone hizi clubs zilikuwa kubwa kiasi gani. Sasa lazima turudi katika misingi ya kuifanya hizi clubs ziendelee kubwa, kuwa kubwa, lakini utani wa jadi tukemee.
Ubaki pale.
Yani yoyote ambaye watu wakitaniana anaona kama kwanza wewe Simba sio babako, Yanga sio mamako, unaumia hivyo kukutaniana kitu gani? Wewe inakuuma nini wewe Simba? Wewe toa ovyo kweli ya generation nyingine. Yaani unaumia kama vile imetoka.
Kwa hiyo kwa ufupi, Manara leo unakemea sana Gen Z. Tumekuelewa.
Sio mimi sikemei kundi la watu.
Anakemea watu wasiojua utani.
Nakemea watu wasiojua utani, si wala sio kusudi jenjizo.
Oh, haijalishi ana umri gani. Okay, sawa, hata kuna watu wazima wengine vile vile.
Eh.